Nafasi hii kwanza kuwatakieni heri ya mwaka mpya 2025. Lakini waleteni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nimefika hapa, pokeeni salamu zake kwanza. Na mimi nimefika hapa kwa maelekezo yake, amenituma kwamba katika kampeni za mwaka 2020 anakumbuka diwani wenu alikuwa anagombea udiwani wakati huo, ndugu yetu Jovita aligaragara akapiga magoti akiomba kituo cha afya. Kweli si kweli? Dr. Samia Suluhu Hassan serikali yake ikatoa fedha na akaweka maelekezo kwamba kituo cha afya kijengwe. Mkuu wa mkoa amempelekea taarifa kwamba kituo cha afya kimeshajengwa, kimekamilika, na mimi amenituma nije nikikague na kukifungua rasmi. Kwa kituo kipo hakipo?
Ipo.
Hongereni sana wananchi wa Bashnet kwa kupata kituo cha kisasa cha afya. Kwa hiyo nyie wananchi wa Bashnet mna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais, lakini mawili. Kwanza, mnaye mbunge mahiri sana, mbunge mzuri ambaye sisi bungeni tunampenda sana na tunamtegemea.
Makofi mengi.
Alikuwa mwenyekiti wetu wa kamati muhimu, alikuwa mwenyekiti wa kamati muhimu ya bajeti. Ilikuwa hakuna bajeti yoyote ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayopita bila mikono yake. Baadaye akawa mwenyekiti wa bunge, yani anaendesha wabunge wote, anakaa pale mbele ndio anaendesha. Wenyewe mna mbunge hatari, lakini mna deni sasa kwamba katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye wabunge 393 wa majimbo 264 na wabunge wa viti maalum, Mheshimiwa Rais akateua manaibu mawaziri wa 23 peke yake nchi nzima. Mbunge ni mmoja wapo, simpige makofi. Sasa nyie, rais kazunguka nchi nzima, kamuona mbunge wenu, kamteua tena naibu waziri wa mambo ya ndani, yaani mapolisi wote hao wapo kwake. Kwa hiyo nyie mna deni la kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa kumuoneni mbunge wenu, kwa sababu wabunge tupo wengi, wabunge sisi tupo wengi, wenu kaona. Lakini la pili, mna deni sasa, mmejengewa kituo cha afya cha kisasa, tena kuna odi nzuri ya kina mama, na tayari akina mama 26 wameshajifungua salama salimini, akina mama oye. Na tayari sitaki kuzungumzia, mnayo na mochwari pale, sitaki kuzungumzia sana hiyo kwa sababu ni changamoto, lakini mnayo. Nimeingia huku ndani, wewe nani anataka kujua habari za mochwari jamani? Lakini mnayo. Mungu awabariki sana. Lakini nimeona huku kuna mambo ya kisasa, kuna sehemu ya kuweka meno sawa. Kwa hiyo mama hapa, binti ukitaka kuolewa kama meno hajakaa sawa, unaingia hapo unaweka sawa, unapata mchumba. CCM oye! Kwa hiyo jamani, nawapongezeni, hongereni sana, na mimi nimefurahi kushirikiana na nyinyi kuja kushuhudia matunda haya. Tunasubiri mwezi Oktoba, kazi ni moja, kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa sawa, Samia, Samia. Lakini sasa na nyie kama mlikuwa na diwani akalia, akapiga magoti, akasikilizwa, akaletewa kituo cha afya, mnatafuta diwani mwingine tena? Mnatafuta mwingine tena? Mna mbunge, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, mwenyekiti wa bunge, naibu waziri, amebahatika kijana huyu mwema, mpole, ana heshima. Mnatafuta mbunge mwingine tena? CCM oye!
Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote mlioko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa chama wote mlioko hapa pamoja na kata hii. Mheshimiwa Waziri, kwanza kwa niaba ya wananchi hawa wa Bashnet, kwa niaba ya jimbo zima la Babati Vijijini, nikukaribisha sana katika jimbo letu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wa kampeni mwaka 2020 tulimwomba kituo hiki cha afya, ambako Mheshimiwa diwani wa kata hii ndugu yangu Jovita Mandao alipiga magoti, lakini naamini kwa kuelezea maneno baada ya pale Mheshimiwa Waziri, ndio leo tunashuhudia kukamilika kwa kituo cha kisasa cha afya hapa Bashnet. Lakini Mheshimiwa Waziri, kituo hichi ni moja kati ya vituo vya afya vilivyojengwa ndani ya miaka hii minne, vituo vitano. Utashuhudia baadaye na kituo kingine tunakoelekea. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza sana uongozi wa mkoa kwa ajili ya usimamizi na uongozi wa wilaya kwa ajili ya usimamizi. Na kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri hii ndugu yangu John Noya ambaye ni mwenyekiti, ni diwani ya kata ya Maduka hapa jirani, lakini ni mwenyekiti wa halmashauri. Na kituo hiki kimejengwa asilimia kubwa kwa fedha za mapato ya ndani. Sambamba na yeye nimpongeze dadangu Anna Mbogo ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hii na wataalamu wote kwa usimamizi mzuri, lakini pia DMO kama mtaalamu wetu wa afya katika halmashauri hii. Kazi imefanyika kubwa. Mheshimiwa Waziri, umeshuhudia kituo cha kisasa, umeona ya nyumba ya mama na mtoto, kule mbele kuna mochwari, lakini na hii jengo la OPD. Ni kazi kubwa imefanyika, tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa. Kwa niaba ya wananchi, naomba tupikie salamu zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi hii kubwa, na tunamwahidi mwaka huu, mwaka jana kwa mwaka ujao, mwaka huu tunamwahidi mitano tena. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi mengi.